Hii ni Mnzava TV, karibu kunako update katika siku ya leo. Kamati ya usalama wilayani Rombo imethibitisha kulikamata gari aina ya Scania lenye namba za usajili KBN 248A lenye trela namba ZD 5360 mali ya kampuni ya Test Choice ya nchini Kenya, pamoja na kumshikilia dereva gari hilo aliyejulikana kwa jina la Aminieli Macha mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa kata ya Ng'ambo wilayani Moshi, kwa tuhuma za kukiuka utaratibu wa forodha na kusafirisha magendo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Agnes Hokororo amesema gari hilo lilikamatwa majira saa 9 usiku mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu katika eneo la Mengwe, barabara kuu ya Tarakea kwenda Moshi, likiwa limesheheni mzigo wa makademia ambao hujapita kwenye kituo cha forodha. Na hapa anaeleza zaidi.
Naomba nitumie fursa hii kuwajulisha umma, wananchi wa wilaya ya Rombo, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania wote kwamba kumekuwa na tabia ya kupitisha bidhaa za magendo katika wilaya ya Rombo. Pamoja na kwamba katika wilaya ya Rombo tuna vituo viwili vya forodha. Tuna kituo cha Holili kinachofanya kazi masaa 24 na tuna kituo cha Tarakea kinachofanya kazi masaa 12. Na hilo linathibitika kwa sababu usiku wa tarehe 3 saa 8 na dakika 50, saa 9 kasoro dakika 10, tuliikamata hii gari ambayo inaonekana hapa mbele yenye namba ya usajili mbele ni KBN 48A, nyuma kama inavyoonekana ni ZD 5360. Mmiliki wa hii gari ni kampuni inayotambulika kwa jina la Tasty Choice ya Nairobi ambako ni nchini Kenya. Na kwenye gari hii tulipoikamata saa 9 hiyo siku ya tarehe 3, liamrisha iletwe katika kituo cha polisi hapa Mkuu. Na kazi hiyo ilifanywa na kamati ya usalama. Na leo gari hili ambalo lina kontena kama inavyoonekana limefunguliwa na ndani yake kumekutwa na hii mifuko yenye kilo, kila moja ina kilo 30. Na hii mifuko iko 932. Na kwa hiyo ukifanya 932 mara kilo hizo 30 unapata kilo 27,960, na inakadiriwa kuwa sawasawa na tani 28. Kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya ya Rombo, tunasikitishwa sana na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara ambao wanataka kugeuza wilaya ya Rombo kuwa kichochoro cha kufanya biashara zao haramu. Nataka niwaambie kwa mara ya mwisho kwamba Rombo hatutakubali hata siku moja kuwa kichaka cha wafanyabiashara wasio waaminifu. Serikali inapoteza fedha nyingi kwa kufanya biashara hizi ambazo kimsingi kama zingepita kwenye njia halali kwenye vituo vyetu vya forodha, serikali ingeweza kupata fedha kwa yale makadirio ambayo TRA wangeweza kuyafanya. Sasa kilichopo humu ndani ni zao makadamia. Kwa wale ambao wanafahamu, ni zao ambalo linafanana na karanga, ikibanguliwa inafanana na karanga. Lakini sasa tumekuwa tukijiuliza kwamba kama zao hili lingekuwa pengine kwa utaratibu wa kawaida ikipita kwenye vituo vyetu vya forodha kama halina kodi, kwa nini mfanyabiashara apite kwenye njia zisizo rasmi? Kwa hiyo pamoja na kwamba wataalamu wamekuja leo kwa ajili ya kufanya tathmini ya huu mzigo, mimi nina uhakika kabisa zao hili litakuwa lina thamani kubwa na kodi yake ni kubwa. Kwa maneno mengine, serikali imekuwa ikipoteza fedha zake nyingi, fedha ambazo zingeenda kuboresha huduma za jamii, sio sisi tu kwa wananchi wa wilaya ya Rombo, lakini kwa wananchi wote wa Tanzania. Sasa inawezekana mara nyingine watu wamekuwa na wakifanya hivi kwa mazoea, lakini kwa kweli tuwahakikishie kwamba hatutakubali. Barabara yetu ya lami imetengenezwa kwa fedha nyingi na tungetamani tuitumie vizazi vingi. Kwa hiyo kwanza, wanapopitisha mizigo hii haramu, tunajua tuna uharibifu mkubwa kwenye barabara ya lami. Lakini pili, tunapoteza hayo mapato ya serikali ambayo ingeweza kuimarisha huduma zetu za jamii kama vile dawa hospitalini. Tungeweza wananchi wakahakikishiwa wana huduma ya maji. Kwa mfano sisi Rombo tungeweza hizo fedha zingekusanywa na serikali kuu, tungeweza sasa miradi yetu ya maji ikawa inakamilishwa.
Sekta ya elimu ingeweza kuimarika, barabara yenyewe tunazo barabara ambazo hazijakamilika zingeweza kutengenezwa. Kwa hiyo hatutakubali kuendelea. Kama mtu anadhani kwamba anaweza kufanya biashara yake ya magendo, atafute mahali pengine pa. Na kuanzia sasa niko na OCD hapa na kamati yote ya usalama, tutahakikisha beria zetu zote zinakagua magari yote na tutaanza ukaguzi wa kushusha mzigo wote na tuhakikishe. Na kwa kweli ninaagiza kuanzia sasa, kwa kuwa barabara yetu tunajua imekuwa ni ya mpaka wa Kenya na Tanzania, hatutaendelea kufanya ile utaratibu wa zamani kwamba magari basi yanapita masaa yote 24, kwa sababu inapofika saa 5, saa 6, saa 7 hatuwezi kuwapata wataalamu wa customs. Kwa hiyo hata askari anapokuwepo barabarani akiona kuna mzigo hawezi kukagua akajithibitishia kwamba hizi documents nilizonazo ni document halali. Kwa hiyo kwa magari ya mizigo, na wenzetu wa TRA, niko na meneja wa TRA hapa, magari yatakayotoka Kenya yakaguliwe, lakini kuwekwa utaratibu maalum. Vile vile na tunajua watu wanaotoka Holili sasa hivi wako vizuri, lakini kwenye beria zetu mbili za Tarakea na Mengwe, magari yenye mizigo hii mikubwa lazima yakaguliwe na tuwe na utaratibu wa kujiridhisha. Vinginevyo itaonekana kama Rombo ni chocho, na sisi hatukubali kupukua Rombo kwamba ni kichocho cha kupitisha magendo, na hii iwe mwisho. Wafanyabiashara ambao wamezoea kuihujumu serikali, adhabu zao ziwe kubwa, meneja wa TRA, pamoja na yakifanywa hayo makadirio. Lakini kama mtu anakubali kupitisha gari yake hii kwa magendo, zile adhabu za kutaifishwa haya magari, pamoja na kwamba serikali imeweka utaratibu mzuri na rahisi na rafiki kabisa katika kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya kazi zao, lakini hawaheshimu, wataifishiwe ili wawe na nidhamu. Hatuwezi kuwa na watu wachache wanaoifanya serikali isitimize wajibu wake, na sisi tumekuwa tukilaumiwa siku zote, lakini hawa watu washathamanishwa, adhabu yao iwe kali ili wajifunze na iwe fundisho wale wafanyabiashara wengine wasiofuata taratibu za serikali.
Katika hatua hiyo, meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro Bwana Gabriel Mwangosi amebainisha mambo kadhaa ikiwemo kuwaasa wananchi kutojihusisha kutekeleza uhalifu mbalimbali kwani ni kosa kisheria.
Kwamba swala la biashara ya magendo kwanza linaua uchumi wetu, lakini vile vile linaua na biashara ya mfanyabiashara mwenyewe, kwa sababu sisi hapa tutalitoza gari hili kiwango kikubwa cha adhabu ambacho hakitapungua dola 5,000, lakini vile vile tutakapojua thamani ya huu mzigo, kwa sababu tumewasiliana na wenzetu ambao wanakokotoa mzigo huu thamani yake ni kiasi gani, naye tutatoza 50% ya thamani ya mzigo, itakuwa ni adhabu kwake. Sasa hii si afya kwenye swala la biashara. Kwa hiyo tungependa kwamba wafanyabiashara wote wapite kwenye mpaka, na kama mkuu wa wilaya alivyosema, tuna mipaka miwili iko wazi. Maana pengine mtu mwingine angesema kwenda kule Holili ni mbali. Sasa hapa Tarakea ipo, kwa nini asipite kihalali akalipa kodi zake zile ambazo zinamstahili? Na wakati mwingine kuna bidhaa ambazo hazilipiwi kodi, lakini mtu anaingia porini kwenye njia za panya. Si jambo zuri. Tunafahamu kwamba wilaya yetu ya Rombo ina njia za panya ziko nyingi. Sasa inakuwa si ungwana kwa mtu ambaye ni muungwana, ambaye anaipenda nchi yake na ambaye ni mzalendo, anataka kujenga nchi yake na anataka kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuweza kuwakomboa Tanzania. Nadhani inakuwa ni jambo la busara kupita pale kwenye mpaka wetu ambapo yeye ataonyesha nyaraka zake zote za mizigo ambayo anaipitisha. Kwa hiyo swala la magendo kama alivyosema mkuu wa wilaya, sisi tumepokea hayo maagizo, tutaendelea kuongeza juhudi, tunafanya, lakini bado tutaongeza juhudi zaidi ya kuhakikisha kwamba magari sasa yatakaguliwa kwa kiwango cha 100%. Ninawasa wafanyabiashara ni vizuri wafuate utaratibu ili wawe na amani, kwa sababu wakienda tofauti watajitengenezea matokeo ambayo yatakuwa si afya sana kwao, lakini matokeo yatakuwa na afya kama watapita kwenye mipaka yetu ambayo ni rasmi. Kama kwa wilaya yetu ile ya Rombo kuna Holili na hapa Tarakea, lakini vile vile hata kama watapita kule ambako mipaka ya wenzetu ipo, kwa mfano kule Arusha, basi wapitie pale Namanga pale kwenye mpaka rasmi au Horohoro kule Tanga, lakini si kupita sehemu nyingineyo. Mtu akipita sehemu nyingineyo, basi hiyo inakuwa ni magendo. Hata kama mzigo huo hautozi kodi, sisi tutautoza adhabu kwa sababu umepita njia ambayo sio rasmi. Magendo kwenye daradara, gari ambalo ni la abiria, la kubeba abiria, wewe unaingiza magendo kwenye gari, unakuwa umetenda kosa, na ile kosa linaweza likapelekea gari likachukuliwa moja kwa moja au tukatoza kiwango cha 50% ya thamani ya hiyo gari. Kwa hiyo ninawawasa tena kwamba watu wote wale ambao wanaingiza mizigo yao kwenye daradara wanakuwa wanatenda kosa, kwa sababu Wanafanya jambo ambalo baadaye litawaletea matatizo wao wenyewe, lakini vile vile linaharibu uchumi wa nchi. Kwa hiyo bado ninawasihi kwamba wafuate taratibu, wapitie kwenye ofisi zetu za TRA, waulize kwamba anaingiza mizigo fulani anatakiwa afanye kitu gani, ili kwamba kwenye upande wake afanye biashara kwa amani, kwa sababu sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania tunataka watu wafanye biashara, biashara zao zishamiri, zistawi, ili tuweze kukusanya kodi ambayo inastahili. Lakini kwa kupitia magendo wanaharibu utaratibu mzima na mwenendo mzima wa ukusanyaji wa kodi, lakini vile vile na mwenendo mzima wa ukuaji wa biashara, kwa sababu vyote tunatakiwa vilelewe, biashara zikue na uchumi wetu ukue na kodi vile vile ziweze kukua. Lakini zitakuwa namna gani? Pale ambapo wafanyabiashara watafuata taratibu na kodi zile ambazo zitalipwa zitakuwa ni kodi halali na hatutatoza zaidi wala pungufu kama mtu anafuata taratibu. Kwa hiyo ni vizuri taratibu ziendelee kufuatwa. Tunafahamu hilo na tumekuwa tukikamata mizigo mingi, na hata pale ofisini kwetu pale Moshi mjini tunazo noa nyingi tulizozikamata ziko pale, na tuna malori yako pale, tuna pickup ziko pale tulizozikamata kwa magendo, lakini na mizigo mingi sana ya magendo iko tunayo pale. Kwa hiyo sisi tuko mtaani bado tuna magari ya kutosha ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana na magendo. Kwa hiyo naomba swala hili la magendo watu waachane nalo kwa sababu limepitwa na wakati. Nadhani si jambo la kujivunia mtu kufanya magendo, kwa sababu ipo siku ya siku lazima utakamatwa. Ipo siku itakufikia utakamatwa. Sasa utakwepa siku moja mbili, lakini siku ya siku utakamatwa. Kwa hiyo nadhani ni jambo la busara kwa mtu mwenye busara kuachana na swala la magendo.
Kamati ya ulinzi na usalama imeweza kuthibitisha kuwa ni kiasi kikubwa cha mapato ambacho kinaweza kupotea kupitia mazao mbalimbali na mipaka halisi ya nchini kwetu Tanzania, ambapo wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakisafirisha bidhaa mbalimbali ikiwemo zao hili la makademia ambalo kwa namna moja au nyingine limeonekana kuwa linaingizia taifa pato, lakini likitokea nchi jirani. Lakini wahusika wamekuwa wakitumia mianya ya njia za panya pasipo kuzirasimisha basi njia hizo kupitia mageti ambayo yameweza kuidhinishwa na serikali na kuifanya basi serikali ikose mapato kwa namna moja au nyingine. Kama unavyoona mbele yangu, hili ni gari ambalo limeweza kukamatwa na linashikiliwa na jeshi la polisi na kamati ya ulinzi na usalama kwa ujumla, lakini pia mhusika akiwa ameweza kutiwa mbaroni kwa ajili ya uchunguzi kuweza kukamilika na hatimaye kufikishwa katika vyombo vya sheria na sheria kufuata mkondo wake. Roman Ziacharo, Mnzava TV.